Bwana Yesu na asifiwe sana ndugu wapendwa, na wasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na nikimshukuru Mungu kwa ametufikisha kwa muda kama na huu, na tuko salama. Heri wa mwaka mpya, mahali ambapo ulipo, Mungu azidi kusaidia na kulinda mwaka wote, kwa kuwa tumepitia changamoto nyingi sana mwaka uliopita, lakini Bwana Yesu Kristo ametulinda na amekuwa nguzo yetu, na tunaamini ya kuwa tukimkaribia na kumsogelea atazidi kutulinda na kuwa nguzo yetu, kwa kuwa hatujui siku yetu ya kumaliza ni siku gani. Na ndio maana leo hii tunakuja na mafundisho kuja kukumbushana neno la Mungu kwa jinsi inavyotubidi tutembee katika nyakati hizi, kipindi ambacho shetani anaingia ndani ya makanisa kudanganya watu, na inabidi tuwe macho, inabidi uwe macho Mkristo, inabidi uwe macho mwombaji, inabidi uwe macho mwimbaji, mahali popote uwe macho, kwa kuwa shetani afurahia kuwa umebatizwa, afurahia kuwa wewe ni Mkristo, afurahia kuwa wewe ni mwimbaji, afurahia juu ya kuwa bado unaishi hapa duniani. Anatamani wewe ufe, anatamani upotee na wala usifike mbinguni, bali ufike kwake. Kwa hiyo kweli, ndugu mpendwa, Mungu akubariki sana na alinde moyo wako, alinde nafsi yako, alinde, akulinde. Na kwa kulinda kwake yeye kwako, inabidi ujiulize, je, umesimamaje? Na Mungu atanilindaje kama Mkristo? Kama mimi najipea dhambi, yani nafanya dhambi ya makusudi, hapo Mungu atanilindaje? Mungu tunatusaidia so tusiangukie dhambi ya makusudi tukisema kwa Mungu atatulinda. Kama kuna kitu ambacho Mungu anakuonya ndani ya maisha yako ambacho hakiendi vizuri, omba Mungu akusaidie na ili kitu ambacho kinachokufunga, dhambi ambayo inakufunga, yani Mungu aiondoe kabisa, uwe mtu mpya kabisa, umkiri Yesu kwa ukweli. Mungu wetu natusaidie. Basi halijakuwa somo letu la siku ya leo, maana tutaendelesha na somo letu ambalo tulikuwa nalo wiki iliyopita. Kwa hivyo kabla hatujaingia katika somo letu, acha kwanza tuombe Mungu tukimshukuru kwa kuwa ametusaidia. Baba Mungu aliye mbinguni, tunasema asante, jina lako litukuzwe, kwa kuwa ni Mungu mwema, Mungu mwenye uweza. Tazama nyakati zilizokuwa nazo ni nyakati za mwisho. Naomba Baba, funika watu wako pande zote za dunia, wapendwa ambao wanaosikiliza mahubiri haya, wasaidie kabisa waweze kujua na kujua kuwa ndio uliowafilia msalabani, waweze kuabudu kiukweli na kukufuata kiukweli. Yaliyopangwa juu yao yote yashindwe, dhambi zilizowafunga zote zishindwe. Nitumie tu kama chombo, kwa kuwa mimi sifai wala sistahili. Nisamehe Bwana na tena unitakase, ili maneno haya yasikilike Yesu Kristo hata katika masikio magumu, katika jina la Yesu Kristo lifike mbali Yesu Kristo, na kuweza kuokoa watu, si kwa utukufu wala utakatifu wangu, maana mimi sina bila wewe. Kwa hivyo basi naomba wewe iwe ni wewe utakayetukuzwa katika mahubiri haya, katika jambo lolote lile. Basi bariki na uguse ulimi wangu tena katika jina la Yesu, isiwe ni mimi tena ninenaye, bali iwe ni wewe Yesu. Nikienda kwa imani nikiamini, amen. Amen. Ndiyo, na karibisheni katika mafundisho yetu ya leo, na tunaenda kuendelesha kipindi ambacho tulikuwa nacho wiki iliyopita, na tulisema ya kuwa wiki iliyopita tutaendelea kuongelea kuhusu watu, yani kuhusu mavazi, kuhusu fashion ndani ya kanisa. Tazidi kuongelea kuhusu fashion ndani ya kanisa, fashion ambayo inaingia kusababisha watu kuacha Mungu, kusababisha watu kumsahau Kristo. Kwa hivyo tunaendelesha fashion ndani ya kanisa. Ndiyo topic yetu ya leo, fashion ndani ya kanisa. Kuna fashion ambazo zimeingia, fashion potovu, fashion za kusababisha watu kuingia jehanamu, na watu wanazifanya wakibisha ya kuwa si mbaya, na tena ni mbaya, na tena ni mbaya. Ukiangalia mahali ambapo zimetokea na ukiangalia kazi zinazofanya, si mavazi ambayo yanayompendeza Mungu. Basi acha tusaidizane katika somo la Ezekieli. Tuangalie Ezekieli, kitabu cha Ezekieli, tufungue mtumishi wa Ezekieli, Ezekieli sura yake ya 3 mstari wake wa 5, mstari wake wa 4 hadi 7. Nasoma Ezekieli 3 mstari wake wa 4 hadi 7. Mtanisamea kidogo, nitaenda na changa Kiingereza kwa kuwa kuna watu ambao pia ambao wanaofuata hata pia kwa Kiingereza ambao hawajui Kiswahili vizuri. So tutaenda tunachanga changa lugha kidogo ili wengine waweze kufuata. So kwa hivyo tukiendelea mbele, Ezekieli 3 mstari wake wa 4 hadi 7, Biblia inasema ya kuwa akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama wa lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli, si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mageni, lugha ngumu, ambao hawezi kufahamu maneno yao. Bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao wangekusikiliza, bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi. Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yao na mioyo yenye ukaidi. Maana nyumba ya Israeli wana vipaji vigumu na tena ni nyumba ya ukaidi. Kanisa imekuwa ni kanisa ya ukaidi. Kizazi hiki ni kizazi cha ukaidi. Mungu anawatuma waombaji, Mungu anatuma watu, wanaona maono, wanasema Mungu amesema hivi, Mungu amesema vile. Lakini kuna wengine ambao tunavishikilia kawaida, tunaona labda havitoki kwa Mungu, labda hii mafundisho si ya Mungu. Kwa hivyo ukisikia injili inahubiriwa na kusema Kristo Yesu anasema na wala Biblia inatuambia nini, inabidi ukamate muda, fikiria juu ya mafundisho hayo, sio kuhukumu na kusema labda mafundisho haya si ya ukweli, hayatoki kwa Mungu. Maana Roho wa Mungu atakufunulia kama mafundisho haya si ya ukweli, lakini kama ni ya ukweli, Roho wa Mungu tena atakufunulia hivyo hivyo. Moyo wako utakushtumu, moyo wako utakushtaki. Kwa hivyo Mungu akusaidie sana, maana mavazi ambayo tunaenda kuzungumzia siku ya leo, fashion ambayo imeingia ndani ya kanisa leo ni fashion ambayo inasemeka split skirt. Split skirt, yani jipe ambazo zimepasuliwa zinapasula, makanzu ambayo yamepasuliwa yanapasula. Mtu unatembea unasijui unaenda unatangaza kitu gani huko, unaenda unatangaza, yani unaacha, yani umeshona nguo kisha unaacha mahali pengine umepakata umepacha wazi. Sijui sasa hapo utakuwa umehubiri injili gani ya Yesu? Sijui utakuwa umehubiri injili gani ya Kristo? Utakuwa umemfundisha, utakuwa unawafundisha watu nini? Utakuwa unawaeleza watu nini? Mungu hajatutuma katika taifa ngumu, lakini ni taifa letu, kanisa letu, watu wetu, watu wenye ndimi yetu, watu wanaoongea Kiswahili, Kiingereza, Kirundi, ni watu ambao wanaelewa lugha yetu. Lakini ijapokuwa tunasema haya, lakini watu bado hawasikilizi. Japokuwa Mungu anawahubiria, anasema jameni, acheni hivi. Kumbukeni hata wakati wa Nuhu watu walikula wakasaza wakala yani ikawa yani wakaona kwa maisha yataendelea. Na wewe katika mishono ambayo unaoshonesha unafikiria labda utazidi kushona mishono kama na hiyo. Nakwambia kweli, wewe unamtangaza Kristo vibaya, Kristo anahuzunika sana. Maana wewe japokuwa wewe si mhubiri, japokuwa wewe hujapewa karama ya kuhubiri au hujapewa karama yoyote, jua ya kuwa wewe karama uliyokuwa nayo ni kumhubiri Kristo, hata kwa mtazamo, hata kwa mikono yako, miguu yako imhubiri Kristo, shingo yako imhubiri Kristo, macho yako yamhubiri Kristo, masikio yako yamhubiri Kristo, mavazi yako yamhubiri Kristo. Maana hata na wewe ni mhubiri, japokuwa haujaombewa na watumishi wa kanisa eti wakuombee, lakini jua kuwa na wewe ni mhubiri. Mungu wetu atusaidie sana. Mahali ambapo labda unasikia aibu kuambia wengine Kristo, lakini mavazi yako yana mengi sana ya kusema juu ya Yesu. Amen. So mavazi yako yenyewe yana mengi sana, yana mengi sana ya kusema juu ya Yesu. Na tena mavazi yako yana mengi sana ya kusema juu ya shetani. Your own dress, your own dressings, your own adornment has so much to speak about Jesus. It has so much to speak about Christ. And if you do not preach Christ right, there are people who are dying, people who are going to hell because of you. There are people who are perishing because of you. So should you be the reason why someone else is going to hell? Should you be the reason why other people are losing the kingdom of heaven because of your behaviors, because of the way you live? The Bible tells us that we are a letter, we are a epistle, we are the epistle of Christ, we are a letter, and everybody else needs to know. Kwa sisi ni barua ambao watu wote wanatusoma. Hebu tuangalie mapicha kidogo ambayo Kristo anayotaka Tuanze mwanzo. Kwa hivyo ukiangalia hapa, kama huyu ni Mkristo, na wala si hukumu mtu, msione kwa mimi nasema sana kafikiria kwa mimi na hukumu watu. Mimi si hukumu, lakini ni kuzungumza ukweli. Kwa hivyo ukiangalia kama kabisa kama Mkristo navaa mavazi kama na haya, utakuwa yani unatangaza Yesu nani? Unatangaza kwa namna, yani unamtangaza Yesu kivipi? Unamtangaza Yesu msharati, unatangaza Yesu mzinzi, wala unamtangaza Yesu wa Mungu? Maana kama ni Yesu wa Mungu, Yesu wa Mungu haja tuambia tuvae mavazi kama na haya. Mavazi kama na haya ni mavazi ya watu wa Babiloni, ni mavazi ya kigeni, ni mavazi ambayo hatuyajui. Haya mavazi si mavazi ya binti wa Sayuni. Mungu wetu atusaidie sana. Unaona uchi wa mwanamke hapa unaanzia hapa. It starts right here above, below the knees. Mavazi, uchi wako unaanzia hapa kwenye paja la miguu yako. Mavazi yako ya uchi wako mwanamke, hebu ficha uchi wako kwa kuwa ili wengine waokoke. Ficha uchi wako ili wengine wamjue Kristo. Ufiche uchi wako ili wengine wasaidiwe. Ufiche uchi wako ili wengine wamjue Yesu. Mungu wetu atusaidie. Amen. Mavazi kama na haya, unashona jipe nzuri, kitenge kizuri kama na hichi, unakiharibishia wapi? Unakiharibishia katika mshono. Unaona huyu ambaye ameshona hivi, ameshona hivi, nadhani ya kuwa hafungi macho. Walikuwa kabisa wako wazi wazi wakiona kuwa wanashona mavazi kama na haya. Mungu wetu atusaidie sana. Juzi wiki iliyopita nilisema ya kuwa hata na nyinyi watu ambao washonaji, hata na nyinyi pia ambao mnaletewa vikwembe wala material washonee watu na wanawaambieni tunataka mtushonee mavazi kama na haya. Hata na unachangia pamoja na kahaba katika ukahaba wake. Yaani unamsaidia kahaba kabisa kujitangaza hadharani. Na wewe pia mshonaji ambao unayemsaidia kahaba kwa kushona mavazi kama na haya, unamsaidia kahaba kwa kutangaza uchi wake wazi. Na wewe hivyo hivyo, Mungu akusaidie sana. Amen. Mungu atusaidie. Hakuna ambaye na hukumu, bali ni ukweli kusemeka. Ukweli kusemeka na uongo kutupwa chini. Mavazi kama na haya ambaye yanaingia ndani ya kanisa. Unaweza kusema sasa Neema, uchi hapa uko wapi? Uchi nao uko wapi hapa? Mkristo mpendwa, angalia, omba Mungu akusaidie ili ujue ni kitu gani kinachokupaswa kama mwanamke au binti, ili uweze kuvaa kujistiri kwa kumtangaza Kristo. Hapa tunamtangaza Kristo wapi? Hapa tunamtangaza Kristo wapi? Hakuna mahali ambapo tunapomtangaza Kristo bali kutangaza uchi. Unaweza kuona hapa miguu imeachiwa wazi, huku nyuma nguo ni ndefu, hapa mbele nguo ni fupi. Kwa nini? Kwa nini kushona mavazi kama na hayo? Kuwa huku nyuma mavazi yako yawe marefu, huku mbele yawe mafupi. Sababu huku mbele ndo kuna vitu vingi huku. Mungu wetu atusaidie sana. Amen. Kwa huku mbele ndo kuna vitu vingi, hapa ndo kunatangaziwa uzinzi wingi. Ndo kunatangaziwa uzinifu kwa wingi. Mungu wetu atusaidie. Na mshono kama na huu, ndugu mpendwa, waimbaji, watumishi wa Mungu ambao wanaowahubiria kuwa Mungu haangalii roho, Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia tu roho. Kama Mungu anaangalia basi roho. Kiwa ni mtumishi wa Mungu, unaenda kukaa mbele ya kanisa, unaenda kukaa mbele ya kanisa, unakaa na mavazi kama na haya. Paje wavulana fulani, wa baba waliokuwa na wake zao, wanakuja wanakuona wamevaa mavazi kama na haya. Wanaanza kutamani ndani ya roho yao, wanaanza kutamani ndani ya nafsi zao. Hapo kwisha umesha wafanya nini? Watende dhambi, wazini pamoja na wewe katika ndani ya roho zao. Na hata na wewe pia vile vile utahukumiwa kwa kuwa mavazi kama na haya sio mavazi ambayo yanayomtangaza Kristo. Sisi ni barua, watu wote wanatusoma. We are a letter. Everybody is reading. Everybody is reading. If we dress like this, what are people reading? They are reading open thighs. They are reading open knees. They are reading open legs. And the beginning of, and there is no person who would do prostitute having clothes on.
Anyone who wants to fall into that adulterous kind of sin, they will have to take their clothes off. And so this is the very beginning of promoting what is inside. Praise God. May the Lord enable us. So this is just the beginning of promoting what you actually want people to know that you have. Hii ni mwanzo tu wa kupromote, ni mwanzo tu wa kuonesha kile ambacho unachotaka watu waone. Naweza kusema lakini si kwa namna hiyo. Tunavaa tu kwa kujipendezesha. Hii sio kujipendezesha, hii ni utumwa. Ni utumwa. Ni utumwa kabisa, kwa kuwa Mkristo uliyeokoka, umebatizwa, umemjua Yesu. Si vizuri kwetu, si vizuri, tusichanganyike na wao. Biblia inatuambia tutoke kati yao, sisi si wao. Sisi si wa Babiloni, sisi si wa Filistina, sisi ni taifa teule, tumeteuliwa. Ni taifa takatifu. Utakatifu uko wapi? Kama unashonesha nguo kama na hii, utakatifu wako uko wapi? Mungu wetu atusaidie sana. Utakatifu uko wapi kwetu? Kiwa tunavaa mavazi kama na yale, utakatifu utakuwa wapi? Mungu na atusaidie sana. Tukiendelea mbele, tuangalie katika kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Wakorinto 5 mstari wake wa kwanza, mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyo kuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mwanamke kwamba mtu awe na mke wa babaye, nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba uondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Mungu wetu atusaidie. Aseme nanyi mmejivuna na wala hamkusikitika. Na ninyi mmejivuna mlipoona watu wanakuja ndani ya ibada, watumishi wa Mungu, mlipoona watu wanaingia hamkuhuzunika, ili aondolewe mtu kama na huyo ambaye anayekuja kuleta vitu mavazi kama na hayo. Mungu wetu atusaidie sana. Amen. Kwa hivyo ndugu wapendwa, ya kuwa mtu anatamani mke wa baba yake, mke wa babaye. Mtu anaweza katamani mke wa babaye namna gani? Kuna kitu ambacho anachokitenda huyo mke wa babaye. Kuna kitu ambacho anachokitenda ili kinachosababisha huyu mtu amtamani. Maana dhambi haiji hivi hivi. Kuna kitu ambacho wewe umekisababisha, umekitenda ili mtu aanze kukutamani. Kuna namna ambayo nimevaa ili mtu aanze kunitamani. Watu wanaanza kutamani, labda nimeacha nguo, nimekatiliza nguo yangu huku chini. Sasa watu wanaona kitu gani? Kuna kitu ambacho kitakachowasababisha wanitamani mimi binti wa Sayuni. Kuna kitu ambacho kitakachowasababisha wakutamani wewe kwa kukatiliza mavazi, kwa kuyakata, kwa kufanya mishono ya kipagani, mishono ya ambayo sio kwa watu wa Mungu, kwa kufanya mishono kama na hiyo. Na mishono kama na hiyo ni fashion inayotoka kuzimu, ni fashion ambayo inayotoka kwa shetani, ni fashion ambayo inayotoka wapi? Jehanamu. Ni fashion ambayo inayofanyiwa na shetani, na ninyi mnaikaribisha miongoni mwenu. Mungu atusaidie sana. Ili mtu atamani mke wa baba yake inatokea wapi? Ili mtu atamani dada yake inatokea wapi? Kuna namna gani dada yake amevaa inayo promote uzinifu, inayo promote, yani inazua ile roho chafu ndani ya ule mtu. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Naona mtumishi wa kaka baba anaweza kuwa anapigana na roho, anaweza kuwa yani udhaifu wake unaweza kuwa ana udhaifu wa kutamani, ana udhaifu wa kutamani, kuna roho iliyokuwa ndani mwake ya kutamani. Lakini ukiona kuwa mtu amevaa mavazi mabaya, anaenda navaa mavazi mabaya, akikutanana na huyo kijana ambaye aliyekuwa na ile pepo ya masturbation, aliyekuwa na pepo ya sijui masturbation Kiswahili, ya kufanya matendo kama na hayo, akiwa amevaa akiona dada fulani, yani ule dada atakuwa amezua ile pepo, yani atakuwa ameamsha sasa, atakuwa ameamsha ile shetani ndani mwake. Mungu wetu atusaidie. Mavazi yako baba, mavazi yako mama yanamsababisha kuzua pepo ya uzinifu ndani ya baba fulani.
Mavazi yako dada, mavazi yako binti yanasababisha kuzua pepo fulani ndani ya kaka ambaye anapigana na hiyo roho. Labda aliomba Mungu, Mungu nisamee, nitakase. Kesho kesho kutwa anaingia kwenye kwaya anakuta tena ni yale yale. Mungu wetu atusaidie. Mtu huyu atapona lini kama sio wewe wa kumponesha? Kuna dawa nyingine hapa duniani tunazitafuta, na ni wewe wa kutafuta dawa hiyo kwa kuvaa mavazi ya kujistiri. Mungu wetu atusaidie sana. Amen. Kwa hivyo acha tuangalie katika kitabu cha tumalizie katika kitabu cha Warumi 12, tumalizie 12 mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amena. Mungu wetu atusaidie. Miili yenu ni sadaka. Miili yenu itoweni, miili yenu itoweni, miili yenu iwe dhabihu, dhabihu iliyo bora ya kumpendeza Mungu. Miili yenu, hapa Biblia imesema miili yenu, haijasema roho. Miili yenu. Sasa mwili wako utakuwa dhabihu namna gani? Mungu atusaidie. Mwili wako utakuwa dhabihu namna gani kama bado umejifunga funga kwa vifungo vya kimapepo, kwa mavazi yasiyo mhubiri Kristo, yasiyo promote injili ya Bwana? Utakuwa umefundisha kitu gani? Au utakuwa ni dhabihu gani ambayo utakuwa umetoa mbele za Bwana? Kwa hivyo toweni miili yenu ili iwe dhabihu iliyo bora kumpendeza Mungu, wawaonao wote waweze kujua ya kuwa ninyi mmetoka wapi, mmetoka kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Kuna ambao hawajui Biblia. Kuna ambao hawana Biblia manyumbani zao. Kuna ambao kabisa hawajui neno la Mungu. Lakini neno la Mungu watakuja kulijua kwa sababu wametuona sisi, wamewaona ninyi, wamewaona jinsi mlivyo, tabia zenu, mwenendo wenu, wameona mavazi yenu, wameona kwa yani ninyi ni watu tofauti sana. Wameona mavazi yenu, wanaulizana, hawa watu ni watu wa namna gani? Hawa watu wametokea wapi? Mbona wanavaa namna hii? Kwa sababu gani? Hapo utakuwa umemhubiri Kristo. Pale ambapo watu watakapokuja kukuuliza, dada, mbona unavaa mavazi kama na haya? Wewe ni mtu wa wapi? Sababu sisi huku kwetu tumezoea mavazi ya kujiachia, mavazi ya uchi. Mungu wetu atusaidie. Amen. Kwa hivyo kuna watu ambao watakufa hawajasoma Biblia, na Biblia pekee ambao watakaosoma ni kwako wewe. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Kuna watu ambao wamekufa bila hata kujua kama Biblia ipo, lakini kuna ambao watajua kutokea kwenu. Kutokea kwenu watu watajua kuwa kuna Biblia, kuna neno la Mungu. There are people, the only Bible that we ever read, the only Bible that some people will ever read may be you. It may be your life. It may be how you are living. It may be how you are situating yourself. Praise God. So you have to promote Christ in a manner that is in line, in accordance to the Word of God. In accordance to the Word of God. For God does not only see the spirit, He also see the flesh. He also see what's outside the spirit. He knows what's outside of the spirit. Praise the living God. So the only kind of Bible that some people will ever come to read, it might be you. It might be your life. It might be how you are living. So they will find it a strange thing to see that your life is different from them. Because why? You are indeed a different person. You are a Zionist. You are a Jerusalemite. Praise God. You are from Jerusalem. So if we are from Zion, and if we are indeed going to Zion, may we dress as Zionists. May the Lord enable us. May God enable you. Tunafika mwisho wa neno la leo. Kwa hivyo angalieni jinsi gani mishono ya mavazi yenu. Tumeangalia uchi wa mwanamke kwenye paja la miguu yake. Unapoanza kupasua nguo, unapasua nguo, unaacha pasula. Unaacha pasula. Yaani kule ndani kuna kitu ambacho umekificha. Kuna kitu kingine ambacho yani unataka waje tu, yani kuna kitu ambacho umekificha, unataka watu waje waone. Mungu wetu atusaidie sana. Kuna kitu ambacho umekificha, unataka watu waje waone. Na ndio maana umeacha pasula.
Na ndio maana umeacha, umekata nguo, umeacha fashion nyingine ya kiugeni ugeni ambao haijulikani. Kuna kitu ambacho unachotaka watu waingie ndani waje waone, na hiyo ina promote uzinzi, pepo ya Jezebel. Acheni mikato kama na hayo na hiyo, acheni kushonesha mavazi kama na hiyo. Wasaidieni watoto wenu, wasaidieni binti, wasaidieni watu, tusaidieni wa baba zetu ambao wamefungwa na pepo kama na hizi. Kuna wakaka ambao wamefungwa na pepo kama na hizi, na kufunguliwa kwao kunatoka wewe, wewe ambao ndio utakaowasaidia ili wafunguke katika pepo hizo. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hivyo ndugu mpendwa, tunaenda kumwomba Mungu mahali ambapo ulipo. Omba pamoja nami. Tumuombe Mungu, tuseme Bwana, tunaomba tusaidie, tusamee, tutakase. Sisi tumeasi, tumekutenda dhambi, maana sisi ndio taifa ngumu, taifa geni, taifa ambayo nimekaza shingo. Mungu wetu atusaidie. Tunaenda kumuomba Mungu. Kama umesikia kuwa umeguswa na neno na umesikia ndani mwako kuna kitu ambacho kinachokufunga ili uzidi kuvaa mivalio kama na hii, ni muda wako wa kuomba. Labda umetafuta namna gani ya kuacha mivalio kama na hii, lakini umekosa njia, lakini umekosa. Labda watu wanakucheka unapovaa mavazi marefu wala unajistiri vizuri, watu wanaanza kucheka, watu wanakuzomea, watu wanaona labda wewe ni mshamba, umetokea mtu, wewe ni mtu wa wapi. Funga macho pamoja nami, omba Mungu akusaidie ili akufungue, akupe neema ya kufunguka ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako. Mungu wetu atusaidie sana. Bwana Yesu Kristo, tunasema asante. Limidiwe jina lako kwa kuwa ni Mungu mtakatifu, Mungu mwema. Bwana, tuko mbele ya macho yako, maana sisi ni wadhaifu kikweli. Naombea watu ambao wameshindwa na neno lako na kuona ya kuwa ni vyema sana kwao ili waweze kutubu dhambi na kuomba msaada kutoka kwako. Basi Bwana wasaidie, basi Bwana wafungue, basi Baba wasaidie. Kuna ambao Yesu Kristo anaogopa kwa sababu ya ndugu zao. Kuna watu ambao wanataka kubadilika lakini wanashindwa kwa sababu ya mafundisho ambao wanaoisikia ndani ya makanisa, ndani ya kanisa, ndani ya watu wengine ambao wanajuana nao. Yesu Kristo wafungue. Kuna wakaka zetu ambao wamefungwa na pepo ya masturbation, sababu Yesu Kristo wanapoona vijana mabinti wanapovaa mavazi yasiyoenenda na neno lako, wanaanza kutamani. E Bwana, kuna wababa ambao Yesu Kristo Baba wanatembea nje ya ndoa zao kwa sababu wanapoona mabinti wanavaa mavazi kama na yale, wameacha pasula, wameacha vipaja vya miguu yao wazi, vipaja vya miguu viko wazi, wanaenda wanaonesha watu. Naomba Yesu Kristo baba hao nao wafunguliwe katika jina lako Mesia. Fungua wadada zetu, fungua wa kaka zetu, fungua wa mama zetu nao ambao nao wamefungwa na pepo Yesu Kristo ya Jezebeli katika jina la Yesu. Kila mmoja aliyesikia neno la Mungu, mbariki Bwana, msamehe Bwana, msaidie Bwana, mjaze tena katika jina lako Mesia. Kenda kumani kiamini hivyo. Amen, amen. Acha pamoja na hivyo tunaenda kuomba Mungu tena ili aweze kubariki neno lake na liweze kusambaa na kutembea katikati ya mataifa yote mahali ambapo ulipo. Mungu akubariki. Omba pamoja nami. Unataka kumpokea Yesu Kristo Bwana kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hii ni wakati wako kusema Yesu nisaidie, Yesu sema nami, Yesu nitakase, Yesu niongoze. Tunaenda kumwomba Mungu na wewe omba pamoja nami. Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno lako ambalo tumelipokea siku ya leo Baba. Yesu, nasema asante kwa kunitumikisha. Kwa mimi ni chombo tu na wala sifai. Naomba Yesu Kristo uweze kulibariki neno lako na liweze kusambaa Yesu Kristo katikati ya mataifa pande nne zote za dunia. Neno hili lifike wazi katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina lako Mungu, na Yesu Kristo liweze kutenda kazi. Asante Mungu kwa kuwa umewafungua watu ambao wameinamisha vichwa vyao. Asante Mungu kwa kuwa umewafungua watu ambao wameinamisha mioyo yao na kusema Baba tusaidie. Yesu Kristo, tunahitaji msaada kutoka kwako, maana tutashinda tamaa za dunia bila wewe, katika jina lako Mesia nikienda kumani kiamini. Amen. Kwa hivyo tunaenda kumalizia kipindi chetu cha leo. Mungu awabariki waliosikia neno la Mungu. Nitaacha namba yangu ya simu ambao watakaotaka kunitafuta, hivyo tutazidi kuongea zaidi. Mungu azidi kutusaidia ili tuweze kuelekea Sayuni kwa Bwana vizuri. Tuombeane, tushirikiane, na tena Mungu atutie nguvu. Tuombe Mungu atutie nguvu ili kushinda mivalio ya kuzimu, mivalio ya jehanamu. Kwa hivyo wiki ijayo tutachangia tena Fashion nyingine ndani ya kanisa la Bwana. Leo tulikuwa tukiangalia fashion ya pasula. We were looking at the split skirt today, but next week we are going to be looking at a different kind of fashion in the house of the Lord that has entered into the churches and has caused people to slumber and to leave God without them knowing it. And so take heed for yourself so that the trumpet does not sound and you are not aware. Let us keep each other in prayer. I will leave my phone number, and anyone who would want to discuss further, we shall discuss. May God bless you all in Jesus' name. Amen.